Guys, hello my people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Guys, today I am here to back what Malaika said, because when I look at the comment section I can see people throwing stones. Watu wengi wanamuuliza kwa nini, watu wengi wanamuuliza umetoa hizi vitu wapi? And guys, I am here first to say thank you so much because naona Mungu ameweza kufungua watu macho, at least watu wameanza kuona ni nini kinachoendelea na ni nini kilitendeka pale mwanzo guys, sababu wakati tumekuwa tukianalyze, nilikuwa naona watu wengi wakisema oh, Senior Dave anaweza oa Wambo, oh, Freddy anaweza oa Wambo. There were so many confusions and I was like, kwa nini watu wanasema Senior Dave aoe Wambo, ama kwa nini watu wanasema DCI Frederick aoe Wambo, tukikumbuka mahali Senior Dave aliweza kumtoa Wambo? Na niseme the way Malaika have said, Malaika amesema that Wambo is a gold digger, Wambo ni muuaji na Wambo ni mtu mwenye Do you know, so many people they don't know is Wambo. Na Wambo sahi kitu ikikuja kufanyika kwa Senior Dave ndio mnaweza jua Wambo ni nani. Sababu guys, if we can remember Wambo pale mwanzo kwenye alikuwa anachoma mtoto, kwenye alikuwa anaimba logbook, kwenye alikuwa anapita na title deed, that is not a wife material but a gold digger. Sababu there is no way unaweza kuwa umeolewa na uimbe vitu za bwanako uende ukauze mkuwa mmeshikana na bwana mwingine. So many people were saying that Wambo hakuwa na mtoto. Na Wambo, if you can remember, akisema to the sanitization yenye walifanywa na Senior Dave, akisema that niliona mtoto akienda kufikia ile unji na nikaona itamchoma, lakini nilikuambia uniamkie au kusikia. That time Wambo alikuwa anaambia this message to the doctor mwenye alikuwa the personal doctor wa familia yao, sababu bwanake alisema alikuwa amemtafutia hadi daktari wa kuwa anamtibu, so alikuwa na a personal doctor, na huyu personal doctor ndio waliweza kupora hii mali na yeye. Huyu personal doctor ndio mtoto alichomeka wakikulana wakimenyana guys, and so people were there wakisema that Wambo anafaa kuolewa na Senior Dave. Who said that Senior Dave and Anita they divorced? Nani aliona Senior Dave akisimama kwa mtandao kusema wamedivorce, isipokuwa ile siku ambayo alienda kwa Pastor Joshua na kusema yale mambo ambayo amekuwa akifanyiwa na Anita? Na nilisema yale mambo it was a control. They were under dark powers. Wote wawili they were controlled by dark powers, na zile dark powers ndizo ziliweza kucontrol Senior Dave na ndizo ziliweza kucontrol Anita Dave. Hmm? So not unless hawa watu waombewe wote pamoja. Hmm? Hakuna kitu yenye walisema ati iko pale. Mm-mm. They were controlled. Na mkuje mkumbuke Ngoko Wangule akisema that atatumia Wambo. Hmm? Atatumia Wambo kumaliza hii ndoa ya Anita Dave na Senior Dave, na akasema atatumia Anita Dave kulet Senior Dave down, kumaliza ile channel ya Senior Dave. Mkafikiria hiyo mambo iliisha, hiyo mambo haikuisha. Let me show you venye hii mambo ilifuatana na Senior Dave na ikafuatana na Anita Dave. Tunajua after Wambo na bwanake walikuwa wana collide sana and tunawaona wakifuatana kwa ofisi ya Senior Dave. Wambo akitoka pale hawakuwa wanasikizana na Senior Dave. Kwa nini msijiulize Wambo aliweza aje tena kukuwa wameanza kusikizana na Senior Dave mpaka Senior Dave akamleta kwa ofisi na akakuwa amemuajiri kwa ofisi? Mm? Kwa nini msijiulize kwa nini Senior Dave alikimbilia kusaidia Wambo? Na mjiulize ni kweli Wambo alikuwa katika ile hali ama ni uongo? Tushawahi onyeshwa video ya Wambo akiwa kwenye amekidnapiwa? Mimi sikuwahi ona hiyo video. So hizo ndizo zile maswali tunafaa kuwa tukijiuliza, na hizo ndizo zile maswali nilikuwa nataka watu wajiulize wakati nilimeka video nikasema that Wambo afai kukua kwa ofisi ya Senior Dave sababu Anita ayuko. That is what I said Na watu wengi wakanirusha mawe wakasema natetea Anita, lakini nataka kuwaonyesha that sikuwa natetea Anita wala tulikuwa tunafuata ukweli wenye mpaka sahii ndio unafanyika. Kitu kingine mkumbuke, yule demu mchawi, yule mwanamke mchawi alikuwa amevaa nguo ya kinyoka, mwenye alikuja kwa ofisi ya Senior Dave, alikuwa amekuja kusema that the videos zenye zilifanywa na Wambo na yule bwanake zidropiwe, Zitolewe, na zisipotolewa Senior Dave atakipata. Nataka kuwauliza ni nani alikuwa ametuma huyo mwanamke? Na kwa nini huyo mwanamke alianza kufuatilia hizo video za Wambo? Hiyo ndio ile maswali tunaweza kuwa tukifanya nini, tukijiuliza. Kitu kingine, Senior Dave ameombewa juzi na Pastor Nancy. Na after kuombewa juzi ndio tumeona sasa watu wameanza kuanza kuona ukweli mahali ulikuwa unatoka. Je, ni ile roho yenye ilikuwa kwa Senior Dave, ni ile spirit yenye alikuwa amerushiwa ilikuwa inafunika watu macho ama ni nini? Hiyo ni swali lingine tunafaa kukaa chini na tujiulize. Kitu kingine mjue, Wambo alisema kuwa Senior Dave ni yeye amesambaratisha boma yake, ni yeye amesababisha kuachana kwake na bwanake Steve, yule mwenye alikuwa ni KDF. Je, Wambo anaweza kuwa ako hapo kufanya revenge ndio Senior Dave na Anita Dave waachane kabisa? Hiyo ni swali lingine tunafaa kujiuliza, sababu hatujui ni kwa nini na kulienda aje mpaka Senior Dave akaweza kukubali na kumleta kwa ofisi. Na hadi wakati Ngoko Wangole alikuja akasema that ile spirit, tunakumbuka Anita Dave akipigia Wambo na Wambo akasema ako na mimba ya Senior Dave. Na immediately Anita akatoka na Wambo akaingia kwa ofisi na Senior Dave akasimama akasema kama Wambo ndiye anaweza kuwa mzuri kwangu, naweza fanya nini? Naweza muoa. Turudi tukumbuke venye Ngoko Wangole alisema that atatumia Wambo na atatumia Anita. Kwa nini ilifanyika mpaka Senior Dave akakubaliana na kuleta Wambo kwa ofisi? So mi hata nikiona Wambo hapo, Wambo is just but sugar coating her name ikuwe yani yeye ni mzuri, lakini tukikumbuka kwenye alitolewa, tukikumbuka chenye alifanya, Wambo is not a good person. Wambo is a wrong number. Wambo is a wrong number. Wambo alicome up tena akasema that all what was being done during that time it was a script. Ilikuwa script aje? Wambo, ni kuongea ulikuwa umeongea na Senior Dave mkutane ndio mfanye script? Ni kuongea ulikuwa umeongea na daktari mtumanie hizo ma messages na Senior Dave akuje sanitize ama ni nini? Na kwa nini ukafanya script na kuchomeka kwa mtoto kusema mlikuwa mnatereza kwa viti? Sababu if you can remember, daktari wakiongea na Wambo akimwambia ambia bwanako, ebu jua venye utaongea na bwanako aweze kuchange hizo viti sababu leather tunatereza. That why tulitereza wakati tulikuwa tunafanya lile tendo. Na hiyo unataka kutuambia that hiyo ilikuwa script. So guys, tunafaa tufunguke macho na tujaribu kujiuliza ni nini kilitoa Anita kwake na kwa nini Wambo aliingia kwa ofisi. Hiyo ndio ile maswali tunafaa tukue nayo. And I came here and said that kama Anita Dave anjaombewa, hawatarudiana na Senior Dave until aombewe ile spirit yenye alirushiwa inamcontrol iweze kutoka. Saizi tunaona Senior Dave aliombewa na kuna spirit zenye zilikuwa zinaongea, and after that tukaona the post, adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Nje adui ya mwanamume ni nani? Kwa nini aliuliza hiyo swali? Ni kufunguka, ameanza kufunguka macho, sababu alikuwa amezibwa macho, hakuwa anaona ni nini kinaendelea. Hakuwa anaona ni nini kinaendelea, na niko sure hata Anita Dave akiombewa, I have remained to say that, na sitawahi acha kusema, Anita Dave pia akiombewa, mtaona change, tutaona hawa watu wakireconcile. I said that watu wakaniambia hawataki reconciliation, hawataki warudiane. Lakini sio sisi tutataka. Mkumbuke kuna spirit inawinda hii familia.
Kuna spirit inakimbizana na hii familia. Hmm? Hiyo ndio ile maswali yenye watu wanafaa kukua wakijiuliza. Yule mchawi alikuwa ametumwa na nani akuja complain about Wambo? Wakarudi after Elvis kupotea. Elvis akasikia kile kikundi kikiongea, wakasema wanakuja revenge, kufanya revenge na Wambo, watakujia Wambo ama wamalize mamake Wambo. That was the message which came with Elvis kutoka kwenye alikuwa amechotwa na yule Kasogore ama ni nani, sikumbuki alikuwa anaitwa nani huo mchawi. Na kwa nini hawakukujia Wambo, lakini after that Senior Dave alidisappear? Watu wakaanza kusema, tukaanza kusema ni Anita, tukaanza kusema Anita anajua, sababu kumerushwa chuki ya kuchukia Anita, ndio Anita aweze kwenda kabisa. Sababu wakati Wambo aliingia hapo, aliingia na spirit ya kufukuza Anita, sababu the mission ilikuwa Anita na Senior Dave waachane. That was the mission. So ile spirit yenye ilikuja na Wambo, ilikuja Wambo akalie kiti kwa hiyo ofisi na asukumilie Anita Dave kwenda. Hmm? It's good now. Naona the family, the main family inafunguka macho, na nikasema thank you so much kwa Malaika sababu wameona. I think Malaika hakuwa ameona those videos, sababu hizo videos zikifanywa sijui kama alikuwa, sababu hata Freddy hakuwa. By that time Freddy alikuwa mgonjwa, na ndio maana Freddy hakufuatilia hii kesi ya huyo mtoto kuchomeka na hizo mali kupotea. And this is the high time Wambo hizo vitu anafaa kuja aseme mtoto alipona, gari ilirudishwa na shamba ilipatikana. Those are the messages Wambo anafaa kukuwa anatupea. Mimi to the comment section nikauliza Wambo, na sababu unakuja hapa ukijaribu kusugarcoat vyenye you are good, tuambie nini ya mtoto kulienda aje, tuambie story ya mtoto kulienda aje. Alijibu? Hakujibu, sababu anajua watu wanataka kugundua ni nini kilikuwa kinafanyika na ni nini kinafanyika sahii na ni nini kilifanyika that time. Hmm? Let it not be Wambo anaweza kuwa ako hapo revenge, sababu Senior Dave alisanitize familia yake na ikaisha. Hmm? Asikuwe na yako hapo revenge, Senior Dave's family ikuwe iseparate na iishe. And it is the high time Anita aombewe, Anita afanyiwe deliverance, arudi kwake wafanye kazi kama kawaida. Mm. Arudi kwake wafanye kazi kama kawaida, sababu si ati ni Anita wa kwanza kukosa, si Anita wa mwisho kukosa. Watu hukosea na watu hurudiana, watu hukosana hadi miaka na wanarudiana. Na kama ni hiyo spirit ilikuwa ina nini hapo, ilikuwa inawaingililia hapo, inakemewa. Na niko sure kama ni those spirit alirushiwa, hata yeye ajui alikuwa anafanya nini. I said it, nikarushwa mawe, nikaambiwa natetea Anita. Yes, niliambiwa natetea Anita. Nikakuja nikauliza to the previous video, kwa nini Wambo kunasemekana aolewe na Senior Dave ama aolewe na Freddy? Let us learn to follow things, guys. We learn to follow things. Na mjiulize ni kwa nini hii mambo imeanza kufunguka saa hii na ilikuwa imefunikwa hivi. Hata hakuna watu walikuwa wanataka kusikia Wambo akitajwa, wala hakuna watu walikuwa wanataka kuongelelea hiyo story. Jiulize kwa nini hii story imetoka ama imechibuka immediately after Senior Dave kufanyiwa deliverance ama kuombewa. Those are the questions tunafaa kukaa tukijiuliza. Kama si giza ama kama sio dark powers zilirushiwa Anita na Senior Dave ndio watengane. Na nikasema those people, they were controlled by those dark powers. Wakati walisimama kwa Pastor Joshua akasema that Anita hata alikuwa anataka kunidunga na kisu. Anita alikuwa ananifanya hivi, na wafanyikazi wake wakasimama wakasema ni kweli. My people, my family, tufungukeni macho.
Anita naye pande ile nayo akasimama that Wambo ako na mimba ya Senior Dave. Na Ngoko Wangori alirudi akasema alikuwa anatumika akiwa ndani ya Wambo. Mm? Lakini aliweza aje kupatana na Wambo mpaka wakameki hivi? Na huyu mchawi mwenye alikuwa anakuja kusema video zao zidropiwe, kulikuwa kunaenda aje? Those are the questions. Tufunguke macho saa hii. Mm? Tufunguke macho hapa, tujaribu kuona ni nani mkweli, tujaribu kuona kwa nini Anita alitoka kwake. Mm? Those are the things we should be thinking about now and we should be focusing about now. Mm. Watu wengi naona kwa the comment section ya Malaika, oh, achaneni na Anita, achaneni. Nikienda kule kwingine hatutaachana mpaka ukweli ama kili kiwakulacho kijulikane, na si eti tunawachukia sababu tunawapenda. Mm. So guys, thank you so much for those who are tuning in. Nawapenda sana tena zaidi guys. Thank you so much. Bye. We meet to the comment section. Nawapenda sana.